Mambo vipi mwanamichezo wa Mpenja TV, karibu tuzungumze yale ambayo tunazungumza kimichezo kila siku. E bwana we, waoka mikate, klabu ya Azam Football Club, Azam FC imefanya usajili mpya kabisa, usajili wa mwalimu, yani kocha mkuu, si mwingine huyu ni Denis Lavagne. Denis Lavagne ambaye amezaliwa Julai 9 mwaka 1964, raia huyu wa Ufaransa. Denis ana uzoefu mkubwa ikiwemo kumiliki cheti cha UEFA Pro, kwa maana anaweza kufundisha timu yoyote duniani ambayo inaweza kushiriki michuano yoyote mpaka michuano ya UEFA. Denis amezaliwa kule Ufaransa katika jiji la Béziers ambapo aliwahi kucheza pia katika soka la Ufaransa akiwa nafasi ya ulinzi. Mwaka 1981 amecheza katika klabu itwayo Le Havre B, lakini 1982 mpaka 83 amecheza katika klabu inayoitwa Rouen B. Lakini mwaka 1983 mpaka 1984 amecheza katika klabu ya Béziers ambapo amezaliwa huko. 84 mpaka 85 amecheza katika klabu ya Alès na 85 mpaka 87 amecheza katika timu ya Orange, timu ya machungwa hiyo. Amecheza katika soka la kushinda, soka la ushindani mkubwa, lakini pia amefanikiwa kufundisha vilabu vikubwa ikiwemo klabu ya Al Hilal ya Sudan ambayo anafundisha Ibenge, Florent Ibenge hivi sasa. Lakini amewahi kufundisha timu ya taifa ya Cameroon huyu kina Samuel Eto'o. Mbali na kufundisha timu ya taifa ya Cameroon, kocha huyu Denis Lavagne amewahi kuvinoa vilabu kadha wa kadha na kufikia mafanikio kadhaa yakiwemo mafanikio yafuatayo. Denis Lavagne mwaka 2021 alifika fainali ya kombe la CAF Confederation, kwa maana ya kombe la shirikisho, akiwa na JS Kabylie ya Algeria. Lakini pia mwaka 2019 aliwahi kufika robo fainali ya CAF Champions League, yani CAF michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na CS Constantine ya nchini Algeria. Mwaka 2008 Denis Lavagne alifika fainali ya CAF Champions League akiwa na Coton Sports ya Cameroon, yani ligi ya mabingwa barani Afrika. Fainali yake sasa aliwahi kufika fainali hii. Azam ameamua kuleta mtu ambaye ana experience kubwa sana na football ya Afrika. Lakini ukiachana hivyo, Denis Lavagne amewahi kufundisha timu za taifa ukiachana na Cameroon ambayo nimekuambia, pia amewahi kufundisha Sudan, timu ya taifa ya Misri, Egypt ya kina Mohamed Salah, lakini pia amewahi kufundisha timu ya taifa ya Tunisia pamoja na Morocco. Ni takwimu ambazo zinambeba sana kufundisha vilabu vyenye asili ya Kiarabu, lakini hata mataifa yenye asili ya Kiarabu ina maana kubwa sana, hasa timu ya taifa ya Misri. Ukiweza kuaminiwa umefundisha timu ya taifa ya Misri, basi ujue kwamba kuna vitu yaliyomo yamo hapa kwa Denis Lavagne. Tunisia, Morocco, Egypt pamoja na Sudani zote ni falme za Kiarabu hizi ambazo amewahi kuzifundisha mwalimu huyo. Basi hebu tuambie wewe, umepokeaje habari hii ya Azam kuweza kusajili ama kusaini mwalimu wa viwango vya juu, mwalimu ambaye analifahamu vizuri soka la Afrika, lakini mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa wa kufundisha mpira wa miguu kwa kuufundisha na kwa kuucheza. Raia wa Ufaransa huyo Denis Lavagne. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, sina lingine la ziada zaidi ya kukujuza tu kwamba endelea kufuatilia Mpenja TV ikiwa Azam FC wanakwenda kukutana na Yanga. Kocha huyo hatakuwepo katika benchi ikiwa yeye ndo kwanza atakuwa si sehemu ya kikosi ambacho kitashiriki katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam, lakini michezo ya hapo mbeleni itakwenda na kocha huyo atakuwepo. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Asha Kabuga. Endelea kufuatilia Mpenja TV.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.